Katika kaunti jirani ya Samburu, familia zaidi ya 600 katika eneo hilo zinaendelea kunufaika na mpango wa serikali wa kaunti ya kusambaza ngamia aina ya Somali bila malipo. Tunaarifiwa kwamba mpango huo umegharimu serikali ya kaunti zaidi ya shilingi milioni 48 na unalenga kuongeza uzalishaji wa chakula na kuimarisha usalama katika sehemu hiyo.
Katika eneo la Archers Post, Samburu Mashariki, ambapo waziri wa kilimo katika kaunti ya Samburu Benedict Lentumunai anazindua mpango wa serikali ya kaunti ya Samburu wa kila mwaka wa kusambaza ngamia aina ya Somali kwa wafugaji bila malipo. Mwaka huu serikali hiyo inasambaza jumla ya ngamia 688 kwa wafugaji bila malipo katika maeneo kame Samburu Kaskazini na Samburu Mashariki ili kuongeza zalisho la chakula na kuimarisha usalama katika maeneo hayo.
Kwa hivyo ni mnyama moja ambaye inasaidia sana, na sisi kama kaunti tumekaa chini na tukaona ya kwamba ndio itakuja kusaidia Wasamburu kumitigate insecurity problems na kuwa na chakula kila wakati kwa ma households yetu ya Samburu.
Wakazi Samburu Mashariki wanaamini kwamba ufugaji wa ngamia uko na uwezo mkubwa kuchangia katika kuleta suluhu mbadala kwa changamoto kama vile kuzorota kwa usalama na uhaba wa chakula ikilinganishwa na ufugaji wa ng'ombe na mbuzi.
So sana sana mambo ya ngamia ni kitu muhimu sana hapa kwetu, kwa sababu mambo ya security si mbaya sana hapa kwetu, kwa sababu iko tu hapa karibu na si rahisi ibiwe, si kama ng'ombe, sababu ng'ombe inaenda mbali, Waturkana wanapatana huko, Wasamburu, Waborana, inaleta vita.
Saa hizi mbuzi hakuna nyasi, mvua ndio inapotea, lakini ngamia inaweza survive kwa hii jilali. Sasa tunaomba azidi kutupea ngamia.
Lentumunai amesema mpango huo unalenga kuboresha mbegu ya ngamia wanaofugwa katika kaunti ya Samburu ili kuimarisha uchumi kupitia nyongeza ya uzalishaji wa maziwa na nyama kwa manufaa ya wananchi.
Tunataka kuimprove breed yetu, kuinua hali ya ngamia yetu. Ile yetu ni ile kidogo na nyama ni kidogo na maziwa ni kidogo, lakini hii iko na nyama na iko na maziwa.
Kwa hivyo ningependa kuomba wenzangu tusiuze, tukae naye hadi izae, hata tuone tofauti ya ile tulipata na hii sasa tulipata, kwa sababu hii ni mbegu ya Wasomali na tunaambiwa ya kwamba iko na maziwa.
Johnston Keti, Runinga ya Citizen.